Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia Wizara ya Miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, umesema leo tujifunze kwa Abasi kutokupiga kelele tunasikika. Tungoja nianze kujaribu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi zangu za dhati kwa serikali na wizara nzima ya ujenzi pamoja na miundombinu, waziri, mawaziri, naibu Nditie na kaka yangu Kwandikwa, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizipongeze pia taasisi zote zilio chini ya wizara hii: TPA, Sumatra, TCRA, Railway, TANROADS, TCAA, TASAC, CATCO, ATCL, UCSAF na zingine zote. Kwa kweli wanafanya kazi vizuri sana. Mimi nimeingia kwenye kamati hii muda mfupi tu ya miundombinu. Nimeona kwa kweli kazi inayofanyika ni nzuri na ni kubwa. Tunawapongeza sana na tunataka waendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kuchangia, naomba niongee kidogo kuhusu mdogo wangu Makamba. Jana alichangia akasema kwa nini serikali imehamisha kitengo cha wizara kinachohusika na ununuzi wa ndege na kukipeleka Ikulu, wanaficha nini? Mimi naomba tu nimwambie hayupo, lakini najua taarifa atazipata, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba anayo mamlaka. Anayo mamlaka ya kuhamisha wizara yoyote, kuhamisha taasisi yoyote ya serikali, kuipeleka popote anapotaka yeye. Anayo mamlaka ya kuanzisha leo mkoa mpya na kesho kuuvunja. Anayo mamlaka ya kumteua leo waziri na kesho kumtumbua. Anayo mamlaka ya kuteua katibu mkuu na kesho kumuondoa. Kwa hiyo kama wanaona kwamba Rais alihamisha ile taasisi kwa kuficha kitu, sidhani kama wanawaza vizuri. Mimi nadhani saa nyingine wanaropoka au wamechanganyikiwa, wakijua kabisa kwamba Makamba anajua kabisa katiba ya Jamhuri ya Muungano inampa uwezo huo Mheshimiwa Rais. Mfano, tulikuwa na Wizara ya Nishati na Madini akazitenganisha, anaficha kitu gani? Yote hiyo ni kutaka efficiency, kazi zake ziende vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, TAMISEMI ilikuwa chini ya Waziri Mkuu, ameihamishia Ikulu, anaficha nini? Yote hiyo ni kutaka kazi zisimamiwe ziende vizuri. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpongeza Rais na tunamwambia aendelee kufanya kazi kadri atakavyoona mafanikio yatakuwa makubwa na ni mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika la ndege wanasema halina faida wala halina maana yoyote. Nimeshukuru kaka yangu Abasi ameelezea vizuri faida zake, lakini shirika hili la ndege ni identity, ni utambulisho wetu wa Watanzania, lakini ina faida kubwa sana. Faida yake si tiketi tu. Emirates, Ethiopia Airlines, Qatar hawajawahi kupata faida kwenye tiketi. Wanapata faida kwenye mambo mengine, kwenye mzunguko kama alivyosema kaka yangu Abasi, siwezi kurudia, ndivyo faida inavyopatikana. Kwa hiyo mambo haya ya kusema ndege hazina maana, ndege zina maana kubwa. Naipongeza serikali yangu, imeweka bajeti ya kuongeza ndege nyingine, iongeze ili tuendelee kufanya vizuri ambavyo wao hawakutegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kelele zilizopigwa nchi hii ni shirika la ATCL kufa. Leo Mheshimiwa Rais amejitokeza kulirejesha shirika hili, ni lazima alisimamie kikamilifu ili isije tena ikajitokeza hali ile kama iliyokuwa mwanzo. Kwa hiyo mimi naungana naye mkono kuhamisha kitengo hicho kukiweka Ikulu ili usimamizi wake uwe wa karibu zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika riga zitakazoziacha Mheshimiwa wetu Rais ni pamoja na shirika la ndege, angalau kuna reli. Leo reli ya Dar Morogoro inayojengwa standard gauge imeshafika 50%. Lakini pia kuna phase 2 inayojengwa na yenyewe inaendelea vizuri, na tunaomba Mungu iendelee vizuri iishe ili na sisi Tabora tuingie sasa phase 3. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuongea. Kuna uwanja wa Kia, kuna hanga lilijengwa muda mrefu. Niombe serikali iboreshe hanga hilo ili ndege zetu sasa ziweze kutengenezwa Tanzania. Tunalo hanga kubwa linaingia mpaka Dreamliner. Kwa hiyo sioni tena sababu ya kuchukua ndege kuzipeleka nchi za nje kwenda kutengenezwa. Tuna mainjinia zaidi ya 60 ambao wana uwezo wa kutengeneza ndege. Kwa hiyo ni muombe waziri na serikali kwa ujumla ihakikishe imeboresha hanga lile, ndege zetu sasa zifanyiwe ukarabati ndani ya nchi yetu na sio kupeleka nje.
Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo iambatane pia na uwanja wa ndege wa Kia uendelee kukarabatiwa, uongezwe parking na mambo mengine, kwa sababu uwanja ule sasa umeshakuwa ni uwanja mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jana pia waliongelea kuhusu bandari. Mimi niipongeze mamlaka ya bandari, kazi ni nzuri, mizigo sasa imekuwa inaenda inatoka haraka, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa kweli wanajitahidi kwa kiwango kikubwa. Hapa nimesikia mkurugenzi wa bandari amelaumiwa kwa kuwafanyisha watumishi kazi mpaka saa 7 za usiku. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika. Dunia nzima watu wanafanya kazi masaa 24 kwenye sehemu kubwa kama zile. Yeye ni kupanga tu sasa shifti zao kwamba nani ataingia mpaka saa 10, nani ataingia mpaka saa 5 ya usiku na nani ataingia mpaka alfajiri, ili kuweka mambo sawa na kuweka bandari yetu iende na wakati. Kazi kubwa anayofanya ya kupanua hizi bandari zinabidi ziende na wakati. Kwa hiyo ni kupanga shift na nawapongeza sana. Yule aliyokuwa analaumu kwa nini wanafanya kazi mpaka saa 7 ya usiku, nadhani hajatembea, atembee duniani. Dunia nzima watu wanafanya kazi masaa 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea kuhusu Sumatra. Sumatra kuna kitengo kimeanzishwa kinaitwa VTS, Vehicle Tracking System, ambayo sasa hivi mabasi yetu yamefungwa kifaa hichi, akitembea mbio, akifanya nini, anaonekana moja kwa moja kule Dar es Salaam. Haya ni maendeleo makubwa sana ya serikali ya awamu ya 5. Tunaipongeza Wizara ya Ujenzi na mawaziri na manaibu wote kwa kazi hii nzuri. Lakini Mheshimiwa,
Muda wako umeisha Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
asante, naunga mkono hoja.
Asante sana. Nilikuwa nimemwita.